Miungu ya kigeni wanaweza kuwa ni watu. Unaweza kuwa umeokoka hivi hivi unampenda Yesu, lakini watu wameokoka hivi wanampenda Yesu, lakini nataka nikwambie ana mtu ama ana watu anaowahusudu. Hata wakisema kuna kikao Jumapili cha ukoo tu, anaahirisha ibada, anaenda kwenye kikao cha ukoo. Maana sema kina mjomba naona unisaidia, nisipoenda kwenye kikao mimi nitakuwa mgeni wa nani? Anaahirisha ibada. Muulize mwenzako, Mungu na kikao cha kina mjomba nani mkubwa? Muone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nitafanyaje sasa? Wameitisha kikao kina baba mdogo, kina baba mkubwa. Wameitisha Jumapili. Sasa wewe nitafanya nini? Mimi wale ndio nawategemea. Anaacha kwenda kumwabudu Mungu, anaenda kwenye kikao cha kina baba mdogo na kina baba mkubwa. Na Mungu anaangalia hivi kina baba mdogo na baba mkubwa, unaona ni msaada mkubwa kuliko mimi. Umeacha kuniabudu, wewe ukawasikiliza kikao. Sio tatizo, sio kwamba kuna msiba. Kikao hiyo nayo ni miungu ya kigeni, mseme amina. Kuacha watu wengine wanachukua nafasi ya umuhimu kuliko Mungu, hiyo nayo ni miungu. Kama unataka Mungu aonekane kwako, hataonekana katika kiwango angetaka aonekane. Mpaka hao nao bila kujali gharama, weka pembeni. Mwambie baba mdogo, mama mdogo, baba mkubwa, Jumapili mimi ni siku ya kumwabudu Mungu, sio siku ya vikao.